Karibu tena RodLine na tunaendelea na kozi yetu ya WordPress, okay? Topic inayofuatia hii ni jinsi ya kununua hosting pamoja na domain, okay? So nitazungumzia hosting, then baadaye nitazungumzia domain, okay? Sasa ukiwa unatengeneza website za WordPress, kumbuka nilikwambia kuna aina mbili za WordPress ambapo kuna wordpress.com na wordpress.org. So ile ya wordpress.org hiyo ndo tunatumia kwenye hosting, okay? Yeah, sasa kama una target za kutengeneza website kwa kutumia gharama nafuu, ina maana actually utatumia wordpress.org. Na hii wordpress.org inapatikana kwenye makampuni mbalimbali yanayofanya hosting au yanayotoa huduma za kufanya hosting. Na kampuni ambazo zipo nyingi sana, labda tuseme ya kwanza kuna Hostinger. Nadhani wengi mtakuwa mmeshakutana na haya makampuni ukisearch Hostinger online, okay? Yes, kuna hii Hostinger na nilichokuwa naelezea kwenye upande wa introduction kwamba WordPress is versatile, kwamba inapatikana almost kila hosting. Umeona hata hapo tukija kwenye Hostinger tunaona plan specials kwa ajili ya WordPress. So nikiclick hapa unaona ninaweza nina plan kabisa ambayo ni manage WordPress hosting ambayo ni $2.99 kwa mwezi. Okay? Yes, umeona? Yeah. Kwa sasa ambacho tunakifanya, ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hizi ni hosting companies ambazo zinatusaidia sisi kutunza taarifa za website yetu. So website yako itakuwa live 24/7 ndani ya siku ya mwaka mzima, kwa sababu ya hosting ambazo unatumia zinakuwa hazishuki, yani haziendi down tunaita, yani hazitoki hewani. So kama hazitoki hewani, ina maana huwa tunalipia, tunakuwa yani ni kama tunakodisha server zao kwa mwezi, ambapo kila server inakuwa na gharama zake. Kwa mfano ukiangalia Hostinger wana hii ya dola 100, ya dola 2.99 ambayo inakuwa na uwezo wa kutunza website zaidi ya 100. Kuna hii ya dola 3.99 inakuwa ina uwezo wa kutunza website zaidi ya 100, lakini storage wanakupa GB 200, hapa wanakupa GB 100. Na hii unaona inaweza ikatunza website zaidi ya 300, lakini pia na storage inakuwa GB 200. Alafu inakuwa na extra features ambazo zipo. Moja ya features kwenye hosting ambayo ipo by default, unaona kwamba kunakuwa na managed WordPress, ambapo WordPress hii wakikuwekea ina maana wanakupa uhuru wa kuinstall automatic. Kama unakumbuka tulipokuwa tuna install ile ya localhost, ina maana huku inakuwa inafanya kazi automatic, kila kitu kinakuwa automated. So hii ni hosting. Au ukitaka hosting, kununua hosting labda Hostinger, unachokifanya unakuja unachagua plan moja hapa, unabonyeza add to cart, okay? Ukibonyeza add to cart, okay, unabonyeza add to cart, then baada ya hapo unaona kwamba wanakupa kwamba kwa mwezi mmoja ni dola 13, kwa miezi 12, okay, kwa miezi 12, alafu kwa miezi 24. Kwa hiyo hapa tuseme itategemeana na bajeti yako ndio itadecide unanunua hosting ya muda gani. Lakini hasa sana sana tu huwa tunanunua ya miezi 12, yani kwa mwaka mzima. Sana sana ndio huwa tunanunua hii. Kama utapenda kununua ya miaka miwili, miaka mitatu, ni wewe tu, haina shida, lakini unaweza kununua. Then kwenye kulipia sasa, unalipia kwa kutumia either credit card au Mastercard, okay? Ya credit card na Mastercard. Kwa hiyo unakuja hapa unachagua mtandao ambao utatumia kulipia, then unafanya malipo. Na Mastercard na Visa card sio mpaka uwe na kadi za benki. Unaweza ukatengeneza Mastercard au Visa kwa kutumia either Airtel, Vodacom pamoja na Tigo Pesa. Kwenye Tigo Pesa na Airtel wanakupa Mastercard, lakini kwenye Voda wanakupatia Visa card. Kwa hiyo unaweza ukatumia mitandao ya Mastercard na Visa card kutoka kwenye hiyo mitandao ya simu, then ukaja ukalipia huko bila kuwa na kadi ya benki. Watu wengi wanachanganya hapa, anasema RodLine, sina kadi ya benki, wananiambia nilipe kwa credit card, nifanyeje? Au ana kadi ya benki ambayo haijawa enabled kufanya online transactions, nifanyeje? Kwa ina maana hapa unatengeneza kadi ya benki ya kwenye simu, okay? Ya kwenye simu. So hivyo ndo inakuwa hivyo. So ukishatengeneza hiyo card ambayo unaingia nyota 150, kama mfano Voda unabonyeza namba 4, utaona sehemu ya Visa, unabonyeza namba 1 create card. Ukisha create card tu unaandika zile namba, wanakupa namba ya kadi, wanakupa mwezi na mwaka, then wanakupa CVC code ambazo ukiziweka hapo kubonyeza build pay, start submit and pay, make payment, unakuwa umeshafanya malipo.
Lakini pia kwa Airtel the same na kwa Tigo the same. Kwa hiyo unaweza ukatembelea hizo menu za hiyo mitandao husika, ukaona jinsi gani ya kutengeneza Mastercard au Visa, then ndo ukatumia kulipia hapa. Kama utapata changamoto ya kutengeneza hizo, please ni check. Usije ukajisumbua unaenda benki, unaenda wapi kulipia hosting, na wakati unaweza ukafanya hivyo bila kuwa na access ya benki au kwa kutumia simu yako ya kawaida tu. Yes. Kwa sasa hii ni Hostinger. Zipo kampuni nyingi, okay. Labda tuseme hii ya kampuni nyingine inaitwa Orange Host. The same applies. Umeona, ukija hapo kubonyeza view plans za hosting, wanaona pia hawa wana gharama, japo hawa ni gharama ndogo kidogo, inakuwa hivi. Okay? Yes. Sasa hosting tunanunua kulingana na aina ya website tunayotengeneza. Kama unatengeneza website ambayo unadhani itahitaji storage kubwa, ina maana itabidi basi ununue hosting yenye storage kubwa, ambazo storage hizo zinakuwa zimeandikwa. In this case unaona kuna GB 200, GB 200, GB 100. Kuna hosting kama nyingine ukiangalia hii wanatupa GB 5, GB 5, GB 10, hapa GB 15, okay? Kwa utaangalia kwamba aina ya website unayoitengeneza, je, inahitaji hosting ya namna gani? Kama unatengeneza website ambayo itahusisha ku upload files kubwa, ina maana itabidi utumie hosting yenye GB nyingi kama GB 100, GB 200. Sometimes huwa tunatafuta hadi hosting za unlimited. Kwa mfano kuna moja inaitwa A2 Hosting. Ngoja niwaonyeshe hii A2 Hosting. Hii A2 Hosting wanatoa hadi plani za unlimited. Nazifahamu vipi sasa? Ina maana ukianza kutengeneza website ukiwa unapata changamoto hizi za mtu anakupa idea kubwa. Kwa mfano kuna website mimi nimeitengeneza ya kuuza movies. Ngoja nitakuonyesha hapo. Yes. Kwa mfano ukiona hii A2 Hosting, ukija kwenye plan zao, umeona kuna shared, kuna WordPress, kuna VPS, kuna dedicated, lakini kuna hosting ambazo ni za unlimited. Nadhani tukija hapa hivi kwenye hosting, kwenye shared kwa mfano, utaona kwamba hii hapa wanatoa unlimited storage. Umeona unlimited storage, unlimited storage. Okay? Ya, kwa hiyo unaweza ukacheki kwamba hawa jamaa wako vipi. Kwa mfano ukicheki sasa, kwa mfano hii unakuta hapa wamekupa unlimited storage na hapa wamekupa unlimited storage. Ina maana sasa na hii ina plan ya unlimited storage. Umeona? Hii. Kwa sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unaweza ukatengeneza website ambayo inaweza kutunza files nyingi sana ukiwa na hizi za unlimited storage hizi. Kwa sasa unaona pia gharama yake imesimama kidogo. Umeona? Umeona hapa dola 14, hapa dola 6, hapa dola 5. Hii ambayo haina online haina nani, haina storage, umeona wameipa MGB 100, wanakupa kwa dola 3. Kwa hiyo unaangalia kwamba zipo hosting aina tofauti tofauti ambazo inabidi ufanye research kabla ya kutengeneza website yako, unless otherwise utatengeneza website then itafutika online, mtaanza kurumbana au kugombana wewe na mteja wako. Kwa hiyo hakikisha unatafuta website hosting ambayo iko smart sana. Na utafahamu vipi kwamba hii hosting ndio nzuri kwa ajili ya kuitumia? Tukianza kutengeneza websites hapa mbele, utakuja uone kwamba hii website inachukua faili kiasi gani. Nadhani hiyo nikianza kutengeneza website kabisa nitakuonyesha kwamba utakuwa unafahamu kwamba hii website inachukua kiasi gani, GB ngapi, na inachukua GB ngapi, na inachukua GB ngapi. Okay? Yes. Lakini hosting companies of course tuseme zipo nyingi. Kuna Orange Host, kuna A2 Hosting, kuna Blue Host, kuna Blue, kuna mfano nyingine zinaitwa Ions. Okay? Yes, kwa mfano hii ni Ions. Yes, so umeona kuna hii ni Ions, bado pia zinatoa hizo service. Most of them ni services. Lakini tukiwa tunakuja kutumia hosting, huwa kwanza tunaangalia kwamba tunahitaji kutengeneza plani ya aina gani, lakini pia tunaangalia hizi hosting zinatoa huduma gani. Kwa mfano unaangalia kama ni website cha kawaida, hawa wanachaji $1 kwa mwezi, ambayo hii itakupa toto ya $12 kwa mwezi, 2500 itakuwa ni $12 kwa mwezi, ambayo kama unamtengenezea mteja ambaye hajajipanga vizuri kifedha, nadhani hii hosting inakuwa inafaa zaidi. Unaweza kumtengenezea website akaridhika, lakini pia na ukawa umepata chochote kitu. Lakini pia kama unatengeneza website ambayo unategemea kuwa na yani unanunua hosting ambayo unategemea kuhosti website zaidi ya moja, okay?
Sio hapo umenipata? Yaani kwamba unaweza kuwa na hosting ambayo ina host website zaidi ya moja. Nikisema zaidi ya moja namaanisha kwamba unaweza kuwa na website zaidi ya 5 ngapi. Kwa hiyo hosting nyingi huwa zina indicate. Kwa mfano hii umeona unaweza host website 10, hii unaweza host website 20, lakini ukinunua hii unaweza host website 30. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ukinunua hii hosting baadaye ukapata concept nyingine au unamtengenezea mteja, unaweza kutumia hii hosting kutengeneza website nyingine. Unachonunua ni ile domain. Domain nini? Nitaizungumzia to the next session, okay? Yes. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo unahakikisha unachagua hosting ambayo iko smart, ambayo inaendana na kazi ambazo unazifanya, ili baadaye usije ukawa na changamoto ya hosting kujaa, server kujaa na changamoto kama hizo. Kwa hiyo hakikisha unachagua hosting nzuri na unafanya research ya hosting. Uzuri ukiingia Google unaweza kaandika labda best hosting provider. Kwa mfano hata kusearch best hosting provider, kuna hizi blog post ambazo wanakuwa wanaandika top, labda top 10 best hosting. Kwa mfano unaona hawa Forbes wameandika. Unaweza kuwa unapitia kwenye haya majarida unaangalia labda hao watu wanazungumzia hosting gani, kwa sababu zipo hosting sana nyingi sana worldwide. Kwa hiyo unakuja unaangalia kwanza, kwa mfano wameweka Bluehost, HostGator, Webcom. So uzuri ni kwamba hosting inafanya kazi sehemu yoyote, iwe America iwe hapa, zote zinafanya kazi fresh. Kwa hiyo umeona hapo wame indicate hizi, kuna Interserver, kuna Hostwinds, kuna GoDaddy, kuna Mocha Host, kuna InMotion Host, kuna Dream Host, na ukija hapo ka click na kupeleka to the specific link ya hiyo kampuni. Sasa hii inakusaidia kufahamu hosting nyingi, na ukizitembelea hivi utakuwa na uwezo wa kudifferentiate na kufahamu kwamba nikihitaji siku kutengeneza kitu cha aina fulani, itabidi nitumie hosting fulani. For example, ukitaka website yenye unlimited storage, obviously itabidi utafute hosting kama hii ambayo wanatoa unlimited SSD storage na NVMe storage, inakuwa iko design hiyo. Kwa hiyo hakikisha unafanya vizuri, unatafuta hosting kwa ajili ya kutunza website yako. Hosting inapokuwa na powerful, ikiwa powerful basi na website yako itakuwa powerful. Kuna watu wanasemaga WordPress haina speed, inachelewa, ni mbaya. Hiyo inasababishwa na hosting ya mtu anayotumia. Kwa hiyo ukiwa na hosting ambayo iko smart, na maana pia na website yako itakuwa smart. So naweza nikasema kwa mfano website ambayo nimetumia hosting kubwa sana ambayo ina storage kubwa, mimi hapa ni nadhani kuna changamoto ya nani hapa, kuna website, yes, nadhani ni changamoto ya internet, lakini kuna website ya kuuza movies, nadhani hiyo ndio tumetumia hii hosting ambayo tumepata storage hii unlimited storage ndio tumetumia kwa ajili ya kuwa tuna upload movies na kila kitu kinaenda fresh. Okay, yes. So thank you very much for this. Nadhani hizo ndo hosting, na kwenye WordPress sana sana huwa tunatumia shared host. Hii shared hosting ndo tunatumiaga kwenye WordPress kwa ajili ya kupower WordPress, lakini zinakuwepo na extensions tofauti tofauti za hosting ambazo naweza nikakuelezea pia, ambapo kwenye hosting kuna VPS inaitwa Virtual Private Server, hii ina dedicated hosting. Hii reseller ni ile ya kufanya labda unataka na wewe kuanza kuuza hosting, unaweza ukatembea na reseller. Email hosting, nadhani email nitaizungumzia next lesson. cPanel hosting. So mostly VPS na shared hosting tunatumia hizo, lakini ni mara chache sana kwenye WordPress tunatumia servers, ndio maana sijaizungumzia nikazungumzia VPS. Server namaanisha inakuwa na gharama kubwa zaidi kuliko hiyo ya shared hosting. Nadhani unaona hii server inaanzia $35 kwa mwezi, ambayo ni sawasawa na shilingi how much? $35 leo ni shilingi ngapi leo? Leo $35, tukisearch $35 ni shilingi 91,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hizi server ambazo ni server VPS, Virtual Private Server, huwa zina gharama kubwa sana. Kwa hiyo umeona hadi hii inakuja $29 hivi. Kwa sasa hizi waga tuzitumii sana. Hata ukija kwa hosting hawa, umeona ukija kwenye hosting wanayo pia VPS hosting ambayo pia inakuwa ni gharama kidogo. Kwa hiyo kwa wateja wa WordPress waga tutumii hizi servers. Umeona hadi $17, $5, huwa tunatumia dedicated au shared. Tunatumia shared hosting ndo ndio ina power WordPress, yani ndio ina uwezo wa kufanya kazi na WordPress vizuri. Kwa hiyo kwenye safari yako ya kununua hosting kwa ajili ya WordPress, nadhani utakuwa unatumia ya web hosting ambayo ni shared hosting, na kwenye kila kampuni kuna hiyo shared hosting. Kwa hiyo umeona hata hawa hapa, hii hapa, hata ukicheki InMotion ambao umetoka huko umeona na wenyewe wana WordPress hosting, lakini pia kuna shared hosting hii hapa ambayo sisi tunakuwa tunaitumia kwenye kutengeneza websites za WordPress. So thank you very much. Nadhani kwa upande wa hosting ya WordPress umeona kitu nini kinatokea. So the next lesson tutazungumzia domain names, then baada ya domain names basi tutatafuta hosting, basi tuta login kwenye cPanel, nitakuelekeza everything you need to know, then you keep going. Thank you very much for watching. Let's meet into another session.